Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Na atakayeonyesha katika Uislamu sunna mbaya, ala kumbe sunna mbaya, anapata madhambi ya yeye kwanza kufanya ile jambo libaya, ile sunna mbaya, na atakayemfuatilia yeyote basi na yeye ana fungu lake yule wa kwanza. Ukionyesha kitu kibaya, akikufuatilia mtu unapata madhambi ya wewe kufanya na madhambi ya yule mtu aliyekufuatilia, na yeye pia anapata madhambi. Min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, nyote hampunguziwi katika majanga yenu na madhambi yenu. Ai siratan, mwenendo. Fakullu man ibtadaa amran amila bihi qaumun min ba'dihi qila huwa sunna. Kwa hivyo kila mtu akianza jambo wakaja watu wakalifanya ile jambo baada yake, inaitwa ni sunna, inaitwa ni sunna. Yani yule ndio alionyesha ile sunna. Maana yake sunna sio lazima tu iwe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wenye kusapoti bid'a nzuri wanajitetea katika hii hadithi kwamba ni dalili ya kujuzu kuanzisha katika dini bid'a ikawa ni nzuri. Wanajitetea katika hii hadithi, wakakosea kosa liko wazi, wakasema hapa man sanna fil islami sunnatan hasana, atakaye anzisha katika Uislamu jambo la sunna lizuri, sunasikia hii ni bid'a nzuri, wakawa wamekosea kosa likubwa kweli. Hiyo nzuri mtaijuaje? Mkianzisha bid'a yenu mkadai kama ni nzuri, mmejuaje kama ni nzuri? Mkituambia tumejua kama ni nzuri kwa sababu hakuna dalili inayoipinga, tunakwambia ni mbona pako vitu vingi vizuri ambavyo kuanzia wakati wa maswahaba vilipingwa na hata kwa baadhi ya ulamaa ambao wanakubali bid'a nzuri ipo wakavipinga na hakuna sheria inavikataa. Hatupe mfano salatu raghaib. Leo tuko usiku wa tarehe 27, alhamdulillah nikumbuka. Tuko usiku wa tarehe 27 Rajab. Watu wa uzushi watasali tahajjudi leo eti kwa kushukuru ndio usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda Isra na Miraj. Mpaka mmoja katika ndugu zangu na watu wangu wa karibu amenitumia message, anaambia usisahau leo ndio usiku wa tahajjud Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda Isra na Miraj, tumshukuru Mungu. Ataajabtu, nikaona ajabu, nikamkumbusha, akashukuru, nikamwambia ni bid'a hii sala hii, na ulama ambao wanakubali bid'a nzuri waliipinga hiyo, wakasema ni bid'a. Sasa tunawauliza wapi dalili inapatikana ya Mtume kukataza hii swala? Hamna dalili tu, ni Mtume hakuifanya. Kwa hiyo wenye wanasema kama pako bid'a nzuri wako na mgongano mkubwa wa kutujuza bid'a nzuri ni ipi. Wanasema Imam Shafi amegawa bid'a kama ni nzuri, eti bid'a ziko sampuli mbili. Vipi Imam Shafi agawe kama bid'a ziko sampuli mbili? Na yeye ndio aliyesema man istahsana faqad sharra, ambaye atakayeona kitu kama hichi kitu ni kizuri kwenye sheria basi atakuwa ameleta sheria mpya. Kwa hiyo yale maneno si hayakuthibiti kwa Imam Shafi ya kusema kama bid'a haziko nzuri, isnad ni mbovu, haifiki kwa Imam Shafi, pako mtu ambaye haiko sawa. Na hata tukisema kwamba imefika kwa Imam Shafi ni bid'a ya kilugha kama vile ilivyothibiti kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipoingia msikitini watu wamesali tarawih, akasema bid'a nzuri hii. Sasa swali linakuja, tarawih ameanzisha Umar? Haanzisha Mtume swalla sallam, lakini ilikuwa imeachwa akaihuisha. Na hii hadithi yetu man sana fil islami sunnatan hasana ilikuwa ni sadaka, watu wamezorota, Mtume akahamasisha sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja ndio akaanzisha na sadaka zake nyingi, watu wakafuatilia, ndio Mtume akasema maneno. Kwa hiyo swali linakuja, sadaka ni bid'a? Sio bid'a. Kwa hiyo wenye wanastadili wanatumia hii hadithi kama kujitetea kwenye sunna, kama wako sunna nzuri, wako bid'a nzuri, wamekosea, kosa lao liko wazi.